Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko na kichwa cha ujumbe ambayo ni kulinda baraka zako. Amen. Amen. Angalia jirani yako, mwambie linda baraka zako. Mwambie tena, linda baraka zako. Amen. Ninajua ukiwa umeketi mahali hapo unaweza kuwa unauliza, sasa nalinda kitu ambayo sina. Si kuna hayo maswali, mimi nina baraka gani mpaka nazilinda tena? Hata matajiri wanaajiri askari wa kulinda mali zao, lakini je, mali ni baraka? Mali si baraka. Kumjua Mungu ndio nini? Baraka. Bwana asifiwe. Na pia kuwa na uzima ni nini? Ni baraka. Umesikia mmoja hapa ameimba akasema, naishi kwa neema yako. Amen. Kuishi kwa neema ni baraka kubwa zaidi. Kuna watu wanahitaji madawa kwa ajili ya afya zao na hawawezi yapata, na hivyo wanakufa kwa sababu hawana dawa. Lakini wewe ambaye umezi hizo dawa, ni vizuri kumshukuru Bwana kwa sababu hizo ni nini? Ni baraka. Amen. Kwa hivyo unaweza kuwa unahitaji baraka, lakini unashindwa nitazipata vipi? Nikiwa tu nafundisha kuhusu kufanya nini? Kulinda baraka zako. Bwana asifiwe. Kichwa cha ujumbe ni nini? Kulinda baraka zako. Amen. Ukasema mimi sina baraka, mimi sina baraka, mimi nitabarikiwa vipi? Bwana asifiwe. Ili nikurudishe nyuma, ili nikulete katika hili funzo la siku ya leo, ni vizuri nikusaidie uelewe mambo fulani, wewe ambao unahitaji baraka. Bwana asifiwe. Tuangalie kitabu cha Zaburi mlango wa 37. Kitabu cha Zaburi mlango wa 37, tuangalie katika fungu la 7. Fungu la 7 lasemaje? Fungu la 7 lasema hivi: ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Yaani ukae tu kimya. Unaweza kuwa saa ingine hautaomba because ukiangalia, nimesikia pia mwingine ameshuhudia sema unaweza pitia kitu mpaka ukawa hata kuomba uwezi, si ni hivyo? Ukapitia maumivu, ukapitia hali fulani ya kimaisha, ukapitia madhara ya maradhi, ukapitia magonjwa, ama ukapitia hali ambazo ni za madeni, ukakosa amani, ukakosa furaha. Biblia inasema ukae, ukae wapi?
Kimya.
Ukae wapi? Kimya. Ukae kimya wapi? Mbele za Bwana, nawe umngoje kwa saburi. Ukimngoja Bwana kwa saburi ni kuwa na subira, ukingoja matendo ya Bwana. Amen. Sijui kama naongea na mtu.
Amen.
Kuwa na subira, yaani saburi, ni kukaa ukingoja ukiwa na uhakika ya kwamba kile unatarajia kitapatikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesikia mwingine pia akashuhudia akasema ya kwamba watoto wanazaliwa ndio, mzazi ana mpango mzuri wa maisha ya mtoto wake, lakini mtoto hana habari, hata haelewi. Anasema huyu mzazi ananikalia chapati. Unasemanga hivyo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani hapa ashaambiwa ni mzazi wake, soma kwa bidii mwanangu? Hebu inua mkono kama ushasikia mzazi wako akikwambia soma kwa bidii. Hata watu wazima, hakuna mtu ambaye hapa aliambiwa ni mzazi wake asome kwa bidii. Na mlisoma kwa bidii kweli? Mlisoma kwa bidii kweli? Bwana asifiwe.
Amen.
Wanafunzi, muliambiwa ni wazazi wenu msome kwa bidii? Mlisoma kwa bidii kweli? Imagine mzazi anajitolea, ananunua, anakosa kununua kitu ambacho alikuwa anahitaji, lakini Anakununulia vitabu, ananunua mafuta ya taa, anaweka kwa koroboi ili usome, lakini na wewe usomi, kazi ni kulala. Eh? Ni hivyo ama sivyo? Ni hivyo. Lakini mzazi akiangalia mtoto anamwambia, mwanangu, si usiniaibishe tafadhali, usome kwa bidii. Unajua, unaweza shangaa huyu mzazi ananiambia nisome kwa bidii, ananiambia nisome kwa bidii nitapata nini vile niko mtoto hivi? Lakini ukitii mzazi na usome kwa bidii, unaweza kufurahia kwa sababu yale masomo ambayo unayasoma kwa hiyo bidii, yale masomo ambayo unayasoma vile mzazi wako anavyokuongoza ama kushauri, unaweza kuendelea namna hiyo na ukapamba moto, lakini baada ya maisha yako ya kusoma ukawa umetamatisha kusoma, ukapata kazi nzuri kupitia kwa yale masomo ambayo unasoma. Hivyo ndivyo vile mzazi anaandaa mtoto, lakini mtoto haelewi kwa sababu anaona ni kama mzazi anamlazimisha kusoma, lakini hata Mungu pia anatutakia maisha mema, na yale anatufundisha akijua pia tutafaulu, na anatufundisha kupitia kwa neno lake, lakini tukilitii. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wanafunzi wao watii wakiambiwa ni wazazi wao wasome kwa bidii, waongeze bidii. Mimi huwaambia watoto, siwaambii watoto wasome kwa bidii, lakini mimi huwaambia someni vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua unaweza soma pia kwa bidii, lakini ukawa hukusoma vizuri. Wakati mimi nilikuwa chuo kikuu, tulikuwa tukipatiwa reading assignment ya vitabu. Tunapatiwa kitabu kiko na 270 pages. Kitabu kingine iko na 400 pages. Unaambiwa unaenda likizo, lakini kitabu soma yote uimalize, ukija uhakikishe umeimaliza. So unasoma kitabu mpaka ni ukiwa umeenda nyumbani uko likizo, ukipanda tu bodaboda, yeye unaangalia bodaboda, lakini huko unasoma nini? Unasoma kwa bidii ili umalize kusoma kitabu, ili ukifika shuleni ulimaliza, eh, nilimaliza.
Kwa bidii. Sawa.
Na ni kweli umemaliza, lakini hakijakuendea. Ile sawa pia ni usome vizuri. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So fungu la saba linasema hivi, ukae kimya mbele za Bwana nawe umngojee kwa saburi, yaani uwe na subira.
Yes.
Ukiwa chenye unangojea unaamini ya kwamba utakipata, utakipata.
Nipate.
Imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayotarajia, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini, yasiyoonekana. Wewe huyaoni yale ambayo unatarajia, lakini unaamini kwamba aliyekwambia uwe na subira, aliyekwambia umngoje kwa kimya, unaamini ya kwamba huyo huyo chenye ameahidi atatenda, maana yeye ni mwaminifu.
Amen. Mwaminifu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana yeye ni nini?
Mwaminifu.
Ni mwaminifu, kile alichoahidi atakitenda. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ukae kimya mbele za Bwana nawe umngoje kwa saburi, usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia zake. Amen.
Amen.
Usikasirikie mtu ambaye anafanikiwa katika njia zake. Mnaona watu ambao wako huku ni matajiri, sijui kama tunaelewana. Ona mtu ana pesa, mtu ana mali nyingi, mtu ana magari, mtu ana manyumba. Wewe unaanza kumwonea wivu, unasema hata si Mungu umembariki sana, hata mimi ungenibariki. Na ninaamini hapa karibu sote tulishaiona watu wako na mali tukasikia uchungu kidogo, kwa sababu hawa watu mbona wamepata na sisi hatujapata. Bwana asifiwe. Na hiyo iko ama hakuna hiyo? Unashangaa mtu mlisoma pamoja, lakini amesonga mbele haraka haraka. Mwingine hata umri wake ni mdogo kushinda wako, lakini ana mali, ana mapesa. Ukimwangalia vile amevaa, ile gari anaendesha, vile anaongea, ile simu ako nayo, unasema Mungu wangu haki. Wewe Mungu, yani uliona tu uninyima umpatie huyu. Bwana asifiwe. Nani hapa ashaifikiria namna hii? Mimi nishawahi siku moja. Mbona mnakaa kana kwamba mko innocent sana, hata kama mmeokoka, simuongee kweli. Nani hapa ashaifikiria hivyo? Ni mimi tu na vice chair peke yetu hapa. Kwa hivyo nyinyi wengine hamfikiriaje mkiona watu hata na mabajaji, pengine hata una kabajaji unajiuliza, yani au jamaa anakaaje? Ako na kabajaji kazuri. Hiyo ni nature. Lakini maandiko yanatuonya hapa, yanasemaje?
Yanasema ya kwamba usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia zake. Mtu anafanya mambo anafanikiwa, lakini hujui amefanikiwa kwa njia gani. Usimkasirikie. Yaweza kuwa, wacha nikwambie, unaweza kumkasirikia ukasema huyu amefuga majini ndiye amembariki. Tunaelewana? Hiyo ni ya kwanza. Watu wanafikirianga hiyo, si ndio? Huyu ana majini ndiye anampatia hiki. Ya pili, huyu anasema huyu ameiba ndio sababu akapata hiki. Ya nne ni kwamba lakini Mungu umempatia lakini mimi hujanipatia. Alafu saa nyingine kuna watu tuna mdomo na tabia mbaya, unaongea unasema aliyekupatia wewe ndiye aliyeninyima mimi. Ni msemo gani huo? Semeni shetani ushindwe. Si ati ashindwe, shetani ushindwe. Bwana asifiwe. Yaani aliyekupatia wewe ndiye aliyeninyima mimi. Aliyekupa wewe kiti ndiye aliyeninyima kiti. Huo ni msemo wa Kiswahili. Lakini una mafanikio gani? Una faida gani? Maandiko yanatuonya sana, usikasirikie mtu anayefanikiwa katika njia zake, maana hujui ni baraka za Mungu ama ameiba ama ni majini ama ni nini. Unaweza mkasirikia ukasema ni majini, kumbe ni Mungu. Unaweza mkasirikia ukasema ni mwizi, kumbe ni Mungu amembariki. Unaweza mkasirikia ukasema huyu bwana anabarikiwa kuniliko mimi, si ningebarikiwa mimi, kumbe amefuga majini ndiye anampatia mali iko. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia zake, wala mtu afanyaye hila. Usimkasirikie mtu ambaye anafanya hila. Kwanza maandiko yanatukataza kuhusu kukasirika. Kukasirika si vizuri, ila tunaambiwa tu tutakuwa na uchungu kwa sababu tumekasirishwa, tuwe na uchungu, lakini jua lisifanye nini, lisichwe na uchungu bado haujatutoka. Amen. Tuangalie fungu la tatu, nasemaje katika mlango wa 37 fungu la tatu inasema hivi: umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Bwana asifiwe. Yaani wewe tumaini Bwana katika maisha yako, mtegemee Mungu katika maisha yako, mtegemee Bwana katika maisha yako, katika njia zako, katika biashara yako, katika masomo yako na katika afya. Mtegemee Bwana. Amen. Umtumaini Bwana ukatende mema. Tumaini Mungu tu ukitenda yale ambayo yanampendeza. Ukiwa unaamini tu unamsubiri atende. Bwana asifiwe. Unasubiri afanye nini? Atende. Amen. Biblia inasemaje tena hapo mbele? Inasema katika part B yake, ukae katika nchi ufanye nini? Upendezwe na uaminifu. Kaa katika nchi hii, lakini pendezwa na kuwa na uaminifu, pendezwa na wewe kuwa mwaminifu, pendezwa pia na uaminifu wa Mungu, maana Mungu kama ameahidi, yeye ni mwaminifu, atatenda. Bwana asifiwe. Siniulize pastor, sasa mtu wa Mungu ndio unatufundisha kuhusu kulinda baraka, lakini mimi sina baraka. Nataka nikutie moyo siku ya leo, mchana wa leo. Sasa tumefika mchana, ni saa 6:02. Nataka uelewe ya kwamba mtu anapaswa kumtumaini Mungu katika njia zake zote, amtumaini Bwana, tena akae akatende mema, tena akae katika nchi apendezwe na nini? Na uaminifu. Verse 4 inasema hivi, nawe utajifurahisha. Unaona, baada ya kutii haya yote, ukishatii haya yote, maandiko yanakwambiaje? Nawe utajifurahisha kwa nani? Kwa Bwana. Alafu part B yake inasemaje? Naye atakupa haja za moyo wako. Bwana asifiwe. Mtumaini Bwana ukatende mema. Jifurahishe kwa Bwana, atakupatia haja za moyo wako. Ukae tu kimya mbele zake, umungoje yeye. Usikasirikie mtu ambaye anafanikiwa kwa njia zake. Anaweza kuwa afanikiwi kwa njia za Mungu, ama anaweza kuwa anafanikiwa kwa njia za Mungu, na wewe ukamkasirikia ukahukumu. Na maandiko anasema kipimo kile mnachotuma kupimia wengine, na ninyi mtafanya nini? Mtapimiwa na hicho hicho, tena kikiwa kimeshindiliwa Na kusukwasukwa hata kimwagi. Kwa hivyo kama unadharau mtu kidogo, ngoja siku moja utadharauliwa mpaka uaibishwe. Kama unaheshimu watu, siku moja utaheshimiwa mpaka ubebwe juu. Bwana asifiwe. Angalia na hapa sasa, watoto walikuwa wanafanya mtihani KCPE wakati wetu KCPE, unaona mtoto amefanya mtihani, amemaliza mtihani, lakini ikitokezea siku ya matokeo unaona anabebwa mpaka juu, ama sio hivyo? Anaonyeshwa kwa TV, sio hivyo? Wazazi pia wanapenda watoto wao pia nao wafanyike hivyo, wainuliwe, wabebwe. Mungu naye anapenda na sisi pia tuinuliwe hivyo, watu watuheshimu, watu wafurahi kwa ajili yetu. Ni vizuri pia hata saa ingine ujiulize, ni nini Mungu naweza kukufanyia hata mimi nikafurahi kwamba nimekufanyia, hata wanadamu wakafurahi kwamba nimefanya nini, nimekufanyia. Bwana asifiwe. Sisi watu wazima ni vizuri pia hata saa ingine ujiulize, ni nini mimi naweza fanya kwako Mungu nikafanya watu wakakushukuru, nikafanya watu wakafurahi, nikafanya watu wakaenjoy, si kununulia tu watu maamri. Maamri si ni ya chooni. Tuongee ukweli wapendwa. Ujiulize tu ni nini mimi naweza mtumikia Bwana nacho, naweza mfanyia Bwana hata nikaona ukuu wa Mungu katika maisha ya watu, nikaona watu wanabarikiwa kulingana na kile mimi nafanya. It's good you ask yourself, ni nini mimi naweza kufanya mpaka kweli Mungu nione tu jina lako limetukuzwa kwa ajili ya kile nimetenda mimi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni vizuri kujiulizanga maswali. Kwa wale mlikuwa mnataka baraka, basi baraka zinatafutwa namna hiyo. Lakini kulingana na Biblia, ili kulinda baraka zako unapaswa kuishi maisha ya kutii. Amen.
Amen.
Maisha ya nini? Ya utii kwa Mungu.
Amen.
Ili ulinde baraka zako unatakiwa kuishi maisha ya nini?
T.
Ya kutii. Uishi maisha ya kumtii Mungu. Bwana asifiwe. Unaweza piga mahesabu kwamba leo ni Jumapili, kesho ni Jumatatu. Sasa kwa sababu leo ni Jumapili na nimesikia hili neno na maandiko anasema ili kulinda baraka zangu napaswa kuishi maisha ya kumtii Mungu. Ukajiuliza, je, wiki hii ambayo inaisha leo mimi nimemtii Mungu kweli? Ukajiuliza, kweli mimi nimemtii Mungu? Ukajiuliza wewe, ni kweli ulimtii Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu angalia jirani yako, muulize, wewe wiki hii inaisha hii. Angalia tu jirani yako na usimwogope, na akikutishia niambie. Muulize, wiki hii ulimtii Mungu? Maana maandiko anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Ama mpingeni shetani, mtiini nani? Mungu. Uliza tu jirani yako, wewe ulitii Mungu wiki hii ama ulikosea wapi? Maana hata pia kuna mahali maandiko anasema angalia pale ulipoangukia, ukatubu ukaanzie wapi? Hapo. Bwana asifiwe. Amekwambiaje? Na wengine watadanganya, ah, mimi nitii Mungu. Na unajua mambo yako. Eh? Wamekwambiaje? Ati viazi. Amesema mtii Mungu. Mimi nasikia viazi. Kama ni kwa sababu tuko na njaa. Amekwambiaje? Amekwambiaje yeye? Wewe huyu amekwambiaje? Aha. Na yeye amekwambia kwamba amemtii Mungu. Aha. Na huko nyuma huyo. Aha. Wewe umemuuliza huyo? Amekushoaje? Eh? Bwana asifiwe. Hebu angalia jirani yako sasa na usimuulize kitu. Mwangalie tu jirani yako. Mwangalie tu, mwangalie tu. Angalia uso wake. Ukiona anaangalia chini, jua hakutii. Hapo kuna kitu kinakoseka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumpigie Yesu makofi. Unajua vile wanafunzi wakifungua tamu, wakisoma mpaka pale tamu inaelekea kuisha, wanafanya mtihani. Na wewe unaweza kujifanyisha mtihani ukaangalia kuanzia Jumatatu mpaka leo ni wapi nimekosea, ukarudi ukapiga magoti ukaambia Mungu nisamehe kwa sababu nimefanya nini, nimekosea.
Kwa sababu waweza pata kuna maombi ulikuwa nao lakini haujajibiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali uliharibu, si ndivyo? Na maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Unaita Mungu na huku umeharibu. Bwana asifiwe. Isaya 59 inasemaje? Isaya 59 inasemaje? Nani anaweza kusoma inasema Isaya 59. Tazama, mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa. Ehe.
Wala sikio lake si zito
Wala sikio lake si zito hata asifanye nini? Lisiweze kusikia. Ehe,
Lakini maovu yenu
lakini maovu yetu. Tunasikia sasa. Lakini nini? Lakini nini? Maovu yetu yamefanya nini? Maovu yenu yamefanya nini? Yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu. Yaani maovu yetu yametufarikisha sisi na Mungu wetu. Kama tunaweza kujitathmini, kama tunaweza kujifanyisha mtihani, ukarudi ukaangalia, ukaona Jumatatu nilidanganya kwa simu, Jumanne nilidharau mtu, Jumatano niliangalia mtu nikamtema mate, Alhamisi ama ni toka Jumatano naenda Jumasita, Alhamisi ukasema Alhamisi niliongeleshwa na mtu nikamnyamazia. Ijumaa niliitwa na mtu nikajifanya sisikii, lakini nilikuwa nasikia, nilikuwa nataka asikie hivyo wenye alisikia. Kwa hivyo sasa hapo nilifanya dhambi. Unajua, unaweza jiwekea max wewe mwenyewe ya kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, ukaona ulikosea wapi na ukarekebisha pale penye ulikosea na ukatubu, na Mungu akasikia maombi yako na akakusamehe na njia zako zikafunguka. Amen. Unajua sasa maovu yetu yanatufarikisha sisi na Mungu, yanaua ule ukaribu, yanaweka kiambaza. Hebu soma hapo mbele.
Lakini maovu yenu
Lakini maovu yetu yametufarikisha sisi na nani? Na Mungu wetu, hata afanye nini?
Na dhambi zenu zimeuficha uso wake msione hata hataki kusikia.
Na dhambi zetu Dhambi zetu zimeuficha uso wa Mungu asituone, hata hataki kusikia. Imagine wewe unaomba na ulitukana mtu, unaomba nini? Ndio kunasababisha ama tunasababisha pia hata watu wa dunia wanasema hata afadhali mimi ambaye siendi kanisani, kwa sababu yale mambo tunayoyafanya hata ni aibu kwa mataifa. Unajua, unaweza fanya kitendo kuwa umeokoka mpaka mataifa wakasikia wakashangaa, kama sivyo eh? Mbona mnanyamaza kana kwamba nyinyi mmeokoka kushinda Roho Mtakatifu? Hamjasikia mtu akisema hata afadhali mwenye haendi kanisani? Yaani mtu anaishi hapa na jirani yake anaishi hapa, na yeye ni mwanaume, anachukua mke wa jirani yake, eh? Na huyu mtu anachukua mke wa jirani yake, yeye ameokoka na ni mhuduma kanisani madhabahu, na mwingine ni mwanamke, lakini anarudi anachukua mume wa jirani yake. Biblia inasemaje katika amri ya mwisho aya 10? Inasema usitamani chochote alicho nacho. Bwana asifiwe. Tunamalizia mstari vizuri. Inasemaje? Usitamani chochote alicho nacho jirani yako, hata kama ni mfanyakazi wa jirani yako anafanya kazi vizuri huko, usimtamani ukamchukua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kutii. Ukitaka kulinda baraka unapaswa kutii. Be obedient, total obedience. Na usijidanganye kwamba kuna kutii kudogo na kutii kukubwa. Hakuna hiyo, hakuna grade ya kutii. Kutii ni kutii. Weza utatii kidogo, umedharau, hujakamilisha utiifu. Bwana asifiwe. Kama inavyoelezwa katika Kuteka baraka za Mungu. So ni kama vile inavyoelezwa kuhusu kuteka baraka. Baraka za Mungu zinaweza kutekwa ni yule ambaye ni mtiifu peke yake. Baraka za Mungu zinaweza kulindwa katika maisha yako na mtu ambaye ni mtiifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukitaka kulinda baraka uwe mtii. Ukitaka kuteka baraka za Mungu uwe mtiifu. Lakini wewe si mtiifu, utaziteka vipi na utazilinda vipi? Maana Mungu pia anaweza kukuhurumia katika kutotii kwako akakubariki, lakini ukashangaa baadaye ya kwamba baraka hakuna tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo kudumisha unyenyekevu na kuendelea na maombi na kutenda haki ili usipoteze ushindi wako kupitia dhambi au kiburi. Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 inaeleza. Bwana asifiwe. Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 inaeleza vizuri kuhusu baraka na laana. Watu wanataka hizo baraka, na ndio sababu wapendwa, nataka niwashauri, mtu akiona baraka hawezi kuzipata kwa sababu ya makosa yake, kwa sababu ya tabia zake, anaenda kwa waganga kutafuta kupata huko, anaenda kwa mizimu ili akapate huko. Ndio sababu maandiko amesemaje? Usisikie uchungu watu wakibarikiwa. Ukajiuliza kwa nini sijabarikiwa? Wengine wamepata kupitia kwa njia ambayo sio ya kupendeza nani? Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa hivyo tunaweza kupoteza baraka kupitia kwa kutokutii, kupitia kwa kutokunyenyekea, kupitia kwa kutokuomba, kupitia kwa kutokuwa mwenye haki wa Mungu. Na mara nyingi tumehalifu sheria ya Mungu, tukiona ya kwamba kwa Mungu haiwezekani, tunaenda kutafuta baraka katika njia zisizompendeza Mungu. Hata mtu anaweza kuja hapa kanisani akaombewa, lakini akienda kwa mganga anafanyiwa ujinga, anakorogewa mavi ya kuku, mavi ya binadamu, na anachanganyiwa na damu ya ile kuku ambayo ameleta, aidha ni nyeusi ama ni nyeupe. Kuna kuku mwekundu kweli? Kuna kuwa na kuku mwekundu? Haya, nyanya amesema hivyo. Sasa wewe ni mtoto, huyu ni nyanya, sasa tutaamini nani? Kuku mwekundu. Sasa pengine ni kuku mweusi ulitishwa, ama ni mwekundu ama ni mweupe. Sasa hebu fikiria, wewe umeitishwa kuku na pengine hata kwako kuku umepesa kula kitambo. Hapa ni nani ambaye amekula kuku karibuni wiki hii? Inua mkono. Kwani nyanya pekee yake? Si mimi nimekula kuku. Hata mimi nimekula kuku. Nilienda kwa mamangu akanitilia kuku hapo na ni mweupe nikararua. Tena alinitilia ile sehemu ambayo imenona. Unajua watumishi wanakulanga zile zimenona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe hujakula kuku lakini umechukua umepelekea nani? Mganga. Mganga anachukua anachanganya kinyesi ya hiyo kuku, anachanganya kinyesi ya binadamu, maana si wanaendaka msituni. Mbona mnaitikia kana kwamba mnaelewi? Waganga si wanaendaka msituni kuchukua mizizi? Wakienda huko hawakuti vinyesi vya binadamu. Wanachukua wanachanganya na ile wamekuwa pale kwa kuku, na kuchanganya na damu ya hiyo kuku na kuchanganya na asali. Alafu mtu mzima na akili zake ameenda kwa mganga. Naomba mnisikize, mwache story kwanza ili msaidike. Mtu mzima na akili zake ambaye amesoma, hata na kitambi kikubwa kushinda hiki changu, anaenda kwa mganga na kitambi chake, anafika hapo anaambiwa rudi kinyume nyume, anaacha viatu, anaacha viatu msituni, rudi kinyume nyume. Akifika hapo naambiwa keti hapa. Wazee wanasema kwamba kule umetoka siku nzuri. Kwani nani ameenda kwa mganga akiwa kule ametoka siku nzuri? Ni nani? Ni nani anaenda kwa mganga ikiwa kule ametoka hakuna shida?
Hakuna. Watu wote ambao wanaenda kwa waganga wako na nini? Shida. Anaambia kule kule umetoka, unaona vile umerudi Rivers hivi, hata karibu anguke. Siku nzuri kule ulikotoka. Hebu keti hapa. Wazee wanasema ueleze maneno yako. Ukianza kueleza hivi, ana pepo la utambuzi, anakuambia basi. Unaona hiyo kitu unafanyika. Yule babako ako na kazi yake. Ni nani ambaye baba yake hana kazi? Naomba mnieleze hapa. Nani ambaye babake hana kazi hapa duniani? Hakuna, si ndio? Ati ule kazi wa babako. Maana najua akisema ndugu ya babako, utamwambia babangu alizaliwa yeye peke yake. Sasa anajipima ujanja. Nyinyi usicheze na wachawi na waganga. Anakudanganya kwambia, unaona ule kazi ni ya babako, basi yule ndiye anawaroga. Na alisema atawamaliza, maana baba yenu ana maendeleo, na kwa sababu tunaona baba yenu ana akili. Kwani ni nani ambaye babake hana akili hapa? Eh? Hakuna. Wewe unasema babako hana akili. Basi itakuwa akili yako pia haina nini? Haina akili. Eh? Jana anakuchanganya, anakuambia maneno alafu anakuambia wazee wamesema kwamba uende pale kuna ile mawe uende ufunue uweke 50,000 hapo. Hata kanisani simiti moja inakushinda kununua ya kujenga. Simiti moja. Na mtu ametafuta utajiri, ametafuta kufaulu katika mapenzi ya kibinadamu na kutaka kutafuta katika njia ya kupendeza. Ukitafuta kwa wizi, ukiona ufaulu, unasema heri niende kwa mganga. Wapenzi, hata mtu ambaye hajaokoka, mtu wa mataifa, akikukuta kwa mganga, wewe Mkristo, atasema nini? Atasema nini? Anasema afadhali wale ambao hawaendi kanisa.
Kanisani.
Bwana asifiwe. Siku moja niliwaambia kwamba nilienda kwa mganga. Na mimi nilienda kwa mganga, nilikuwa nimeenda kikazi. Mimi sikujua kama yeye ni mganga. Nilikuwa nimeenda kikazi. Na nilichukua tajiri mmoja mkubwa sana hapa Malindi. Akaniambia, my friend, nataka unifanyie kazi fulani. Tajiri hapa Mwarabu, naambia twende nikuonyesha kwangu kule shambani unifanyie kazi. So, kumbe ameweka mtu pale, lakini ule mtu ni mganga. Nilipofika tu kushuka tu, yani hata kabla hatujashuka, yani vile tumeingia na hiyo tuktuk. Tulisafiri kutoka hapa Malindi na tuktuk, safari ya mbali sana. Kufika tu, yani vile tunaanza kuingia kule mji, nikasikia roho yangu inakataa, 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 inakataa hiyo anga, inapigana na hiyo anga. Kuja kushuka, nikasikia roho yangu inaambia hapana, hapa mahali sio pazuri. Lakini nikasema kwa sababu nimekuja kazi, wacha nifanye kile ambacho kimenileta kwanza. Basi nikafanya, wakati nataka kutoka, ndio naambiwa na pastor, huyu ni daktari. Kwa hivyo kama una mtu ambaye ni mgonjwa, huyu ni daktari. Nikamuuliza, wewe ni mganga ama daktari wa hospitali gani? Akasema yeye mimi ni mganga. Nikajua ndio hii. Ndio hii. Kwa hivyo pastor ameenda kwa nani? Sasa ningeonekana pale na mtu ambaye anijui kama nimeenda kufanya nini, ningesema nini? Nimeenda kwa mganga. Na ni ukweli nilikuwa nimeenda wapi? Kwa mganga. Na mimi nimeenda kikazi, si kwenda kwa mganga. Lakini tunamaliza shughuli tunaambiwa na huyu ni daktari, kama una mgonjwa mlete kwa huyu atibiwe. Nikamuuliza, wewe ni daktari wa hospitali gani ama wewe ni mganga? Akaniambia mimi ni mganga. Nikamwambia sawa. Nikajua nimepata na Roho wa Mungu amenielekeza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nilikuwa nirudi huko after one week. Lakini kile kilikuwa kinafanya nirudi huko, Mungu amekikanyagia mpaka leo hakijapatikana. Sijui Mungu ananiandaa kumfanyia deliverance. Eh? Bwana asifiwe. Mungu pengine anaandaa kufanya deliverance huko. Maana kile ambacho kilikuwa kinaandaliwa ni pesa na hazijapatikana mpaka kutoka kwa mnaita NSSF mpaka leo hajatoa pesa wingi. Hiyo ndio huko. So tunaambiwa tusubiri, na tunasubiri. Lakini Mungu ana mpango. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kutii vile Mungu anakuambia. Okay, kutokezea kwa mganga bila kujua sio makosa. Ama ni makosa? Issue Ni huo umeenda pale kugangwa. Ona kama huyo ndugu huwa anazungusha vitu, si ndio? Na ile gari yake, si anazungusha? Wewe hujui umeenda kwa waganga wangapi by the way? Hujui, si ndio? Lakini mtu akikuona huko uko na ile mzigo, anajua huyu ana huu. Lakini si hata ametoka kuganga, maana wale waganga wako na kanyumba kao wanaekanga huko msituni msituni, unaenda huko ukiita kinyume nyume. Sasa mganga mmoja akadanganya kijana. Kijana akamwambia okay, kwa hivyo umenidanganya. Hapana, vile nimekwambia ni ukweli, ngoje. Kijana akaenda nyumbani, akachukua upanga ambao nakwambia umenolewa pande zote mbili. Vile anakuja kidogo hivi, huyu mganga kuangalia hivi, anaona kijana na upanga, na akatoka mbio. Na unajua waganga nao hata wavangi costume, ni zile mashuka wanafunga, inaitwa vishuku, sio? Vinaitwa vikoli ama vishuku? Vinaitwaje mama yako, tuambie? Wacha kucheka, utuambie tu. Eh? Eh? Tuambie ni nini ile wanafunga inaitwaje?
Kwa ngundu.
Ngundu tena. Ngundu. Hiyo kitu wanajifunga inaitwa ngundu. Na Shuka ya mita na ngundu.
Shuka ya mita. Mita.
Eh?
Shuka ya mita.
Misa.
Na ngundu na bafuta.
Ewe, mama mia. Mganga aliposikia anaangalia nafikia ni nyoka juu ya miti kwanza hivi, anaona kijana na panga, akatoka mbio na hiyo manguo yao. Leo amejifunga nyeusi, sijui na nyekundu, halafu sijui nyeupe, sijui alikuwa amefunga wapi, si ndivyo? We na kile kibao chao, unajua wanakuanga na screen, unajua wana screen wanaweka pale, ile screen wanakuonyesha, wanakwambia sasa huyu ndiye anakuroga, alikuwa anashikiana huyu na huyu na ile screen yao. Nakwambia huyo kijana alipotokezea, mganga alifyetuka mbio, nakwambia hizo zote zilianguka, madude yote yakawa nje. Waganga wana shida wapendwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usitafute njia ya kufaulu ambayo sio ya mapenzi ya Mungu. Mngoje Bwana kwa saburi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 fungu la kwanza mpaka la 14 ama 15 inaeleza vile penye ukifanya utabarikiwa, na kuanzia hapo 15 kwenda mbele inaelezea venye ukifanya utaharibikiwa, na inaeleza mpaka fungu la 60 sijui 70 ama inafika ngapi. Wale mko na Biblia mko nayo mnajua. Bwana asifiwe. Nataka kukuelezea pointi tatu. Njia kuu za kulinda baraka zako kimaandiko ni pamoja na nini? Namba 1, kutii neno la Mungu. Kuna watu ambao si watii. Kuna watu ambao si nini? Je, wewe ni mtiifu? Ukajitathmini mwenyewe ukajifanyia mtihani. Saa hii wanafunzi wanafanya mtihani. Mshaanza mtihani mmemaliza? Mnaanza kesho. Hata wewe mzee, wewe ambaye huendi shule, hata kama si mzee ni kijana, ujitathmini, ujifanyie kama mtihani, ujiite kama mkutano, kama mkunji, ujiulize kweli, mimi ninafanya dhambi ambazo zinafanya Mungu hawezi sikia maombi yangu? Je, mimi nafanya nini? Bwana asifiwe. Hebu tuangalie hiyo hapo hapo Isaya 59 pale tulikuwa tumefika hapo mbele. Isaya 59 pale tulikuwa tumefika hapo mbele. Nasemaje? Isaya 59 pale tulikuwa tumefika hapo mbele inasemaje?
Na dhambi zenu zimeficha uso wake
Msiuone. Dhambi zetu zimeficha uso wa Mungu, tusifanye nini? Tusiuone. Ehe.
Hataki kusikia.
Hata hataki kusikia. Enda hapo mbele ndio nataka.
Tatu, kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu.
Nasikia mikono yako ikiwa imetiwa unajisi, huwezi jibiwa maombi yako na Mungu. Ehe, endelea.
Na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa
Na vidole vyako, mikono imetiwa najisi. Unasikia mikono? Sasa mimi ndio mnaniambia mkono ni upi na vidole ni gani? Najua vidole ni hivi, lakini mkono ni upi? Sasa mkono uko na unajisi, vidole navyo viko na nini? Najisi. Ehe.
Midomo yenu imenena uongo.
Midomo pia inaropoka ropoka mambo mabaya. Endelea.
Ndimi zenu zimenong'ona ubaya.
Ndimi zetu, mdomo umenena mabaya, alafu ulimi ni ulimi ama ni ndimi? Ndimi zimenong'ona mambo mabaya. Ehe.
Kimya.
Ehe.
Hapana adaiye kwa haki.
Hakuna mtu anadai kwa haki, kila mtu anadai kwa uongo, kwa uongo. Endelea.
Wala hapana
Atetaye kwa haki,
atetaye kwa kweli.
Kwa kweli. Hakuna anayeteta. Unaona mtu anateta kama kwa nyumba ukute mwanamke na mwanaume wanateteshana, lakini hata ukiangalia mwenye anateta, anateta vitu za uongo, hata si za ukweli. Hapa kuna mtu anafanyanga hivyo. Watu mnanyamaza. Bwana asifiwe. Kwani malaika wameshinda? Kama wameshinda. Nauliza hapa kuna watu mnateteshana na vitu za uongo na hamtaongea, lakini malaika akishuka hapa saa hii aongee. Nyanya ile sinema itaonyeshwa hapa imeshinda hata hiyo kitambaa umekita cha mita. Bwana asifiwe. Endelea hapo mbele.
Kutumaini ubatili.
Tunatumainia ubatili, yaani vitu mbaya ndio tunatumaini. Endelea.
Kunena uongo.
Kunena uongo tunaongea, eh?
Kupata mimba ya madhara.
Kupata mimba ya madhara tunapata, eh?
Kuzaa uovu.
Na kuzaa uovu. Na ile mimba ikishachukua mimba ikiko, ile mimba ikishakomaa inazaa nini? Mauti. So kutii neno la Mungu, kazi ya mafundisho ya Mungu huweka misingi ama msingi thabiti wa baraka. Kutii. Unaona, ukitii neno la Mungu inaweka msingi mzuri wa baraka zako. Baraka zako zikija zinakalia penye kuna mazuri na protection, maana baraka za Mungu hazina majuto. Tunasikia amen ni moja moja. Nasema baraka za Mungu hazina majuto.
Amen.
Na kama pointi ya kwanza nasema ni kutii neno la Mungu, twapaswa kutii, maana kule kutii kunafanya msingi mzuri ambao baraka za Mungu zikikalia juu zinakuwa na ulinzi.
Amen.
Usisahau kwamba topiki yetu ni kulinda baraka.
Amen.
Ukiwa wewe unatii neno la Mungu ukweli, ngoja nikwambie mpendwa, kama unatii neno la Mungu ukweli, Mungu ataweka ulinzi katika baraka zako.
Amen.
Lakini kama wewe hautii neno la Mungu, ngoja nikwambie, unajitengenezea shida ambazo hata wewe mwenyewe utashindwa kuzitatua. Na shida zako sio zako peke yako, maana hata watoto wako wataumia na hizo shida, wazazi wako wataumia na hizo shida, wajukuu na vitukuu na vilembwe na vilembwekweza, hata kizazi cha ngapi? Cha nne. Nataka tuelewe siku ya leo, kama unataka kuenjoy maisha katika dunia hii, lazima ujifunze kutii neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, waizi si wanachomwa? Nauliza, waizi si wanachomwa? Sasa kama wewe ni mwizi, unatarajia nini? Kuchomwa. Lakini kama hutaki kuchomwa, tii neno la Mungu. Maandiko yanasema kila mtu afanye kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe. Ama kitabu cha Waefeso mlango wa 4 anasemaje? Fungu la 28. Waefeso 4:28 inasemaje? Hakuna mtu amepata?
Mwimbaji asiibe tena.
Unasikia, mwimbaji asifanye nini?
Asiibe tena.
Sijasema mwimbaji. Wale ambao mnisikii vizuri. Nimesema nani?
Mwimbaji.
Na maandiko yanataja nani? Mwimbaji ni mtu gani?
Mwizi.
Mwizi ama mwivi. Mwimbaji asiibe Tena, bali afanye nini?
Bali afadhali afanye juhudi,
Bali afadhali afanye juhudi,
akitenda kazi iliyo nzuri,
akitenda kazi iliyo nzuri. Unajua ukitenda kazi nzuri utalipwa vizuri. Akitenda kazi iliyo nzuri ili kwa mikono yake mwenyewe, ehe,
nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia
ili apate kuwa na kitu cha kumgawia mwenye kuhitaji. Sio watu kila saa wanafanyia hivi, huna kitu ya kutoa. Watu wanafanyia hivi, huna kitu ya kutoa. Watu wanafanyia hivi, mimi sina. Wanafanyia hivi, mimi sina. Sasa kila siku hauna wewe, utakuwa na nini? Na wachawi si wanachomwa ama wachawi wanachomwa? Chunga sana maisha yako, chunga tabia zako, chunga mwenendo wako, tii neno la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Point namba 2, maombi na shukurani. Ukiwa mtu wa maombi na uwe mtu wa shukurani kila wakati, unaomba Mungu akupe riziki yako ya kila siku, ya kila siku. Bwana asifiwe. Na ukipata hiyo riziki yako unarudi unashukuru. Bwana, naongea na watu wachache. Uombe riziki yako ya kila siku.
Siku.
Ukipata hiyo riziki Mungu atakuwa amejibu maombi, sio?
Ndio.
Ukishaipata tena urudi utoe shukurani.
Shukurani.
Kuna watu hawaombi riziki na wakizipata pia hawashukuru. Ni hivyo ama sivyo? Kuomba na kushukuru huweka ulinzi wa kiroho juu ya kile ulichopewa. Nataka niwape hadithi ambayo nilipatiana kwa ibada hapa siku ya Jumatano. Nilikuwa hapa. Kuna mzee mmoja na mke wake walitoka kule Ukambani, wanaishi kule Ukambani, walitoka pale nyumbani wakaenda town. Wakaenda wapi? Wakaenda town. Yeye na mke wake wameacha mtoto mdogo nyumbani na wengine wale maanti na maanko. Sasa huyu mtoto akamwambia, tunaenda lakini tutakuletea zawadi. Zawadi. Walipofika town wakafanya mambo yao, wakasema tutakurudi nyumbani lakini tununulie mtoto zawadi za. Unajua saa ingine watu tunadanganyana hapa, tunadanganya watoto. Lakini nakuletea peremende, kaa hapa. Mtoto anakaa, hata anaona kweli hauji na peremende. Sasa mtoto anaangalia, hata wewe ni mzee pale kanisani unasemanga, najua waaminifu kwa Mungu, kanakuuliza na wewe kweli ni mwaminifu? Unanidanganya, unaletea peremende na hujalete kitu. Mbona tunaangalia kana kwamba tumeokoka sana? Nani hapa ashaidanganya mtoto na kuletea zawadi? Mimi nilidanganya siku moja mtoto wangu. Okay. Nyinyi hamjaambia watoto wenu hivyo? Eh? Unaona? Mimi na mke wangu tuko tulidanganya watoto. Wale wengine mmeokoka sana. Hata mjaidanganya mtoto na kuletea zawadi, na kuletea peremende. Na mbona muni mikono? Ama roho inauma? Kama mimi najulikana kama nilifanya hivyo.
Nimezaa, nimelea, lakini hakuna mtoto nimemwambia kaa hapo nikakuletea zawadi.
Mamangu alikuwa anatuambia kwamba Mamangu alikuwa anasema, sikia mimi niongee mama, ngoja kwanza niwaelezee ushuhuda.
Anamfungia.
Mamangu alikuwa anasema kaeni hapa nyumbani, hakuna kutoka.
Ni hivyo.
Na mtu akitoka, nikute mtu ametoka, nitamtandika na nimkule na hii meno. Na akitoka kwa mlango hakuna geti ya kufunga, anachukua edhanzu. Sema edhanzu. Simuseme, sema edhanzu. Edhanzu ni ile tawi la miba, anavuta anaweka kwa geti, amefunga geti na ameenda zake. We akute limesonga kidogo, hata kama ni upepo umeisongesha kidogo, akute tu. Unajua alikuwa sijui mama alikuwa anamwangalia tu kile anafanya, anapeleka kuna mahali anagusisha, akute tu imeacha kidogo, anajua hapa kuna mwenye alitoka nje. Na kwambia hata kama ni upepo umesukuma ikasonga hivi, aingie, mutakula pati, mutakula viboko, mwenye amegusa, mwenye hakugusa, Mungu mlikuwa nyote, mutatandikwa nyote mpaka mkubali kweli nyinyi mlisongesha hiyo, na hakuna mwenye alisongesha. Na hivyo ndio vile mamangu.
Amekuwa anaitwa na waletea peremende wala la andazi. Sikia, hata koo ya sumu hajawahi leta mshikeli. Mimi sasa watoto wangu na mke wangu ananiambia, sasa umeenda safari hata uko na kitu huko ya kuleta. Mimi mamangu sijaona akiniletea kitu. Babangu sijaona akiniletea kitu, sasa mimi naletea mke wangu nini? Sijafundishwa hivyo, tena sijafundishwa kusema asante. Ni mimi mwenyewe nijifunze. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi hiyo mambo mimi sijui. Sasa sikia nikwambie. Sasa wakaenda, walipomaliza shughuli zao wakasema tununulie mtoto zawadi. Wakasema tununua zawadi gani? Tununua peremende au tununua nini? Andazi. Sema la andazi.
Andazi.
Simuseme, sema la andazi.
Andazi.
La andazi ni nini? Ni andazi.
Andazi.
Sasa waliponunulia mtoto la andazi na ngelemende, ngelemende ni peremende, wale Waarabu wanaita parmandi. Tunaelewana? Wakaletea mtoto, wakampatia ile ya kwanza ilikuwa ni nini? La andazi. Sasa baba alipopatia mtoto la andazi, sema la andazi.
Andazi.
Alipopatia mtoto la andazi, yule mtoto akachukua la andazi akauma. Ama ya kwanza huo unafanyaje? Unajua nyinyi mnakulanga maamri huku. Kule kwetu si maamri, ni maandazi. Sasa la andazi ni moja. Ndio sababu nielewe vizuri. Alipouma babake akamwambia na mimi nipatie kidogo niume. Yule mtoto akafanya namna gani? Akaishikia nyuma namna hii. Baba akamwambia nipe kidogo, yeye mtoto akazuilia hapa. Nipatie kidogo niume, akazuilia hapa. Baba akaondoka mpaka anarudi nyuma, anarudi nyuma. Si unipatie kidogo, anarudi nyuma. Sasa unajua kila nyumba inakuanga na lijogoo moja liku ama huko hakuna? Kila nyumba inakuanga na lijogoo likubwa, ama huko hakuna? Hakuna machimbi huku, mmekula yote. Haya. Sasa lile lijogoo likubwa la hiyo nyumba likaja likadona lile la andazi na likachomoka sasa likaenda mbio. Baba akafukuza, baba akafukuza, baba akafukuza. Na kwambia jogoo likaingia mahali penye hapaingiliki. Likaingia huko ndani likaanza kulia la andazi wapi? Huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia pointi ya pili ni maombi na kuwa na shukrani. Mungu akikupatia kitu, jifunze kuwa na shukrani. Mungu akikubariki na kitu fulani, jifunze kuwa na shukrani. Jifunze hata wewe mwenyewe umwambie Mungu, umenipatia hii, lakini na mimi natoa hii hii. Kuna watu hawatoangi shukrani, hata sadaka ni shida, hata fungu la kumi ni shida. Namna hiyo huwezi kulinda baraka zako. Ndio maana Mungu akasema hata vile mlivyovikusanya nimevipeperusha, na vile mlivyovitia kwa mifuko, mifuko yenu imefanya nini? Imetoboka toboka. Sisi tunapopata baraka tukosa kumwambia Mungu asante kwa kutoa, kwa kubariki kazi yake. Tukose kuwa na maombi ya kumuitisha kitu, na yeye aseme wacha nikubariki, na wewe hata shukrani hauna. Mafungu ya kumi ulete, sadaka ulete, shukrani utoi. Shetani anatuma kale kajogoo kakubwa hapa duniani, si niko hapa hakuna ele. Shetani anatuma kale kajogoo kakubwa hapa
Duniani.
Kanakuja kanafanya nini? Kanauma landa, Kanatoro.
Andazi.
Baba yako ni Mungu anajaribu kufukuzana na Kanatoroka, kanaingia mahali.
Nani?
Hata Mungu anaangalia anasema hapa imeingia, siwezi toa. Shetani anatuma maradhi ya kumaliza hiyo pesa. Shetani anatuma mashida ya kumaliza hiyo pesa. Shetani anasababisha tu kitu ambacho kitahakikisha hiyo pesa imetoka ambayo hukupeleka kwa Mungu, itatoka kwa njia ya dawa, itatoka kwa njia ya kitu ambacho hakieleweki. Hiyo pesa imeenda kwa sababu umekuwa mchoyo, umekosa kuwa mtu wa shukrani, umekosa kuwa mtu wa maombi. Anachukua kwa njia ya madawa, anachukua kwa njia ya vitu ambavyo havieleweki. Hata unaweza kwenda tu ushtukia tu uko Naivas, umepata pesa, umeingia Naivas, ununue mikate sita. Mikate sita unapeleka wapi? Mbona mnaniangalia kana kwamba mnaelewa hiyo maneno? Ah ah. Mikate sita, hata si kesho itakuwa imeoza. Unapeleka wapi mikate sita?
Sijui ni jana usiku nilikuwa naongea na mke wangu, ananiambia hii mikate si mzuri sana kuikula kula kila saa. Nikamwambia mikate lazima ikuliwe. Mikate lazima ifanye nini? Mbona mnaniangalia kana kwamba nani hapa hakulangi mkate? Hamkuli mikate nini? Nilimwambia mikate lazima ikuliwe. Na kama huwezi kula mikate umekosana na Mungu. Maana Yesu pia alitufundisha akasemaje? Muombe Mungu awape nini? Mkate wenu wa kila. Mbona alitumia mkate hapo kusema ombeni pilipili za kila siku? Mbona hakusema? Mbona hakusema ombeni mchicha wa kila? Mbona hakusema ombeni njugu za kila mkate wa kila? Mke wangu akaniambia hapana, mkate wa kila siku ni riziki. Nikamuuliza mbona hakusema githeri cha kila siku? Tupe sisi githeri cha kila. Mbona mnaniangalia kana kwamba hamuelewi? Mnaelewa, lakini hii neno la Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tujifunze kuwa na shukrani. Lazima tujifunze kuwa watu wa maombi. Na Mungu akitupatia tumshukuru.
Amen.
Hata kama ndiyo mikate kula tu, hata kama ni kamoja kamoja, sikule mingi. Too much of something is poisonous. Lakini mke wangu alikuwa hapa anasema kwamba usile mikate, anakuwa anamaanisha kuhusu mambo ya balance na diet. Maana chakula ni mkate pia. Hata viazi tamu si ni mkate. Viazi karai ni nini? Hata chips ni nini? Na ni mkate wa kila ewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Point namba 3 ambayo ni ya mwisho, uaminifu. Uaminifu. Watu tumekosa kuwa waaminifu. Watoto nyumbani wanadanganya wazazi, hawa wazazi wenyewe wanadanganyana wao kwa wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Uaminifu, uaminifu.
Uaminifu. Uaminifu.
Hebu tuingie kwa watoto, tuangalie watoto hapa. Watoto wewe, watoto, nataka kuuliza nyinyi watoto, nani hapa ashaidanganya mzazi wake? Inua tu mkono kilo safi. Hata sitakuuliza ulimdanganya nini. Inua tu mkono, maana tunajua mambo yako. Hata Mungu si anajua wewe ni mwongo tu. 1, 2, 3, 4, 5. Mungu wangu. Eh? Hadi unasema? Ati inakuuma. Game over. Game over imefika huko. Bwana asifiwe. Hata hapa unakuta mtu ako na mke wake, mwanaume anadanganya mwanamke, anadanganya mke wake, hata mke mwingine, anadanganya mke wake mwenyewe ambao anaishi pamoja. Mke naye anadanganya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu nyanya Kerua tuambie ukweli. Ushaidanganya mzee? Mungu tenda. Mungu tenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Uaminifu. Unaona uaminifu? Wapendwa, uaminifu ni kitu cha maana. Bwana asifiwe sana. Na huyo ako hapo nyuma yako, huyo mwenye ameinamia chini huyo. Ushaidanganya huyo mzee? Hawezi kubali yako kuongea. Eh? Bado kwa sababu ni juzi juzi sasa, si ndio? Eh, ngoja mahesabu yachanganye vizuri. Eh. Bwana asifiwe. Uaminifu. Wapendwa, tena niwaambie, ukiwa umekosa uaminifu, umekosa kulinda baraka zako. Ah, amen ni moja. Nasema ukikosa kuwa mwaminifu, umekosa kulinda baraka zako. Amen. Kuwa mwaminifu kwa kidogo ulicho nacho, ikiwemo utoaji wa zaka, sadaka, kumfanya Mungu aendelee kulinda na kuzidisha baraka zako. Amen. Aendelee kulinda na kuzidisha baraka. Wakati tunakuwa watoaji sisi, wapendwa, wakati tunakuwa sisi ni watoaji, wacheni washauri. Tukiwa sisi ni watoaji, Wa sadaka na zaka na dhabihu. Mungu huwa anapendezwa sana na sisi, na Mungu tulikuwa tunatoa sadaka, sadaka inaonyesha shukurani. Mungu anaongeza. Mungu anafanya nini? Mungu anafanya nini? Anaongeza, na zile tuko nazo vinaongezeka, maana tumekuwa na mkono wa kutoa. Lakini ukiwa na mkono wa buli, mkono wa buli uko vipi? Mkono wa birika kwa hivi, yaani haufanyi nini? Haunyoroki. Sisi Kigiriama tunasema mkono wa buli. Buli ni nini? Si ni birika? Eh, wapendwa, buli ni nini?
Birika.
Sasa mkono wako uko vipi? Yaani ukitoa chai mpaka uinamishe kabisa, mpaka hiyo birika uinamishe hivi. Mimi nijiuliza, na hizi birika mbona zilitengenezwa hivi? Tena ubaya hiyo birika ikatika ile mkono yake na chai ni moto, utafanyika nini? Utachomeka. Sasa watu wengi wamesababisha wengine wakachomeka wakati wanawasaidia kutoa, kwa sababu watu wanavunjika moyo. Kaambia mtu jifunze kutoa mafungu ya Mungu, jifundishe kutoa sadaka. Hapa tukiingia katika msafara hapa kanisani tu kuangalia wale walipanga fungu la kumi, utakuta pengine ni mmoja wawili, wale wengine wote tutawahitaji. Je, ni waizi? Sijui. Lakini sasa ukiangalia hapa Biblia inasema uwe mwaminifu, uwe mwaminifu, uwe mwaminifu. Ukipata chochote utakachokipata, uwe mwaminifu kwa Mungu. Ukipata unalipa fungu la kumi, alafu unatoa pia na sadaka. Mungu huwa analinda na kubariki maisha yako, anayalinda na kulinda hizo mali, alafu anaongeza maisha yako na anarudi anaongeza baraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo watu wanataka baraka ziongezeke. Leo watu wanataka wazidishwe katika maisha. Leo watu wanataka waongezeke na Mungu alinde maisha yao, lakini wao hawatii neno la Mungu, wao hawaombi na hawana shukurani, wao sio waaminifu. Hao watu niwaulize, baraka zao zinaweza kulindwa kweli? Eh? Bwana asifiwe. Narudia tena swali langu mlisikie. Mtu ambaye si mtiifu kwa neno la Mungu, hiyo ni ya kwanza. Mtu ambaye si mtu wa kuomba na si mtu wa shukurani. Ya tatu, mtu ambaye si mwaminifu. Huyo mtu baraka zake zinaweza kulindwa? Zinaweza kulindwa? Sasa wewe mwenyewe ukijitathmini siku ya leo, hizi tatu ni ipi unakosa uaminifu nayo? Je, wewe umekosa kutii neno la Mungu? Je, wewe umekosa kuwa mtu wa maombi? Umekosa kuwa mtu wa shukurani? Je, wewe umekosa kuwa mwaminifu? Ndio sababu baraka zako haziongezeki. Simama kwa miguu yako. Nataka ujioji sana katika maisha, uangalie utiifu kwa neno la Mungu, uangalie kuwa mtu wa maombi na shukurani, uangalie na uaminifu. Je, ni wapi penye unakosea? Ni wapi penye unaharibu? Ni wapi penye hukutenda vile Mungu anavyotaka? Asante sana kama Mungu amani abariki sana.